Tuseme maneno pamoja na watoto wa Kristo. Ninamshukuru sana huyu Yesu kwa ajili ya hicho kibali. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ofisi ya mchungaji, walezi wangu, baba na mama, pamoja na ofisi nzima kwa kukubali mimi nisimame mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia nishukuru uongozi wa maombi kwa kuona inafaa mimi mtumwa wa Yesu kusema maneno na watu wa Mungu wenye thamani mchana wa leo. Nina uhakika Mungu hajakosea, nina uhakika Mungu amekusudia, na nina uhakika utapokea sawasawa na Mungu alivyokusudia. Sema amen. Basi naomba, natamani sana tupate muda mfupi wa kujifunza, alafu tuingie kwenye maombi. Ndani yangu nasikia tuingie kwenye maombi, kwa hiyo natamani tukajifunze kwa ufupi, na kwa sababu pia tuna mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu atafanya, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwenye utaratibu. Kwa hiyo atafanya vile ambavyo anapenda afanye mchana wa leo. Haleluya. Na pia nitumie nafasi hii kwa sababu tu nimesimama, nikuombe mwanamke kama kiongozi wa wanawake, usitoke baada ya ibada. Tuna lile jambo letu zuri sana, na usijali kuhusu tumbo lako, Bwana atalihudumia. Amen. Kwa hiyo wewe andaa vizuri, baada ya ibada tubaki mahali hapo, hatutachukua muda, maana pia tuna mkutano wa injili kule unatusubiri. Basi bila kupoteza muda, ninaomba tufungue Biblia zetu ule waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo 3 mstari ule wa 5, na mtumishi wa Mungu Mchungaji Titus utakuwa ukinisaidia maandiko mengine kufungua ili tuende vizuri. Waraka wa Yakobo 3, huu tayari nimeshaufungua, mstari ule wa 5, 5 mpaka 11. 5 mpaka 11. Biblia yangu inasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Wa ulimi. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, na ndio uitiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, kwa huo ulimi tunamuhimidi Mungu Baba yetu. Lakini pia anasema ule 9b, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Mstari wa 10, katika kinywa kile kutoka katika kinywa kile kile huo ulimi kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, mstari wa 11, chemchem katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo, lakini kazia pale mstari wa 8. Mstari wa 9, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue tena Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 16:9. Nitasoma. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiuliza kwa nini tumesoma maandiko haya, lakini Mungu analo neno mchana wa leo na atatuhudumia. Kama unaandika kichwa cha somo, andika kanuni au taratibu za kuvunja na kufuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu yetu na watu wenye nguvu. Tarudia, kichwa cha habari ni kirefu. Kanuni za kuvunja na kufuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu yetu na watu wenye nguvu. Tuko pamoja? Kanuni za kuvunja na kufuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu yetu na watu wenye nguvu. Pigia huo mstari, au unaweza ukabold, wale wazungu wanasema bold pale, wenye nguvu. Tumesoma ile Yakobo 3:5 mpaka 11, na sina mashaka kabisa kila mtu anafahamu nguvu iliyopo kwenye ulimi, nguvu ya maneno. Wengine hata Biblia inasema maneno huumba, na tumekuwa tukilitumia sana, maneno huumba. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni nini natamani nikutazamishe? Ndio maana nikasema tunatamani tufundishane kidogo, alafu tukaingie kwenye maombi kama kichwa cha somo kinavyosema, kuvunja maneno mabaya yaliyosemwa. Na haya maneno mabaya yametuletea vizuizi vingi kwenye maisha pasipo kujua, kwa sababu kuna nguvu ya ulimi iliyokwisha kutumika huko nyuma pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa cha somo hichi kule mbele kinasema hayo maneno mabaya yaliyosemwa au yaliyonenwa juu yetu na watu wenye nguvu. Kumbe kuna maneno yanaweza tamkwa juu yako, lakini pia kuna maneno yanaweza kutamkwa na watu wenye nguvu kwenye maisha yetu, na maneno hayo yakaleta vizuizi juu ya maisha yetu ya kila siku, juu ya safari yetu ya maisha. Kumbe kuna mtu mwenye nguvu aliweza kutamka maneno juu yangu na yale maneno yakapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani tukaangalie moja kwa moja watu wenye nguvu kwenye maisha yetu ambao wanaweza kutamka neno likaenda moja kwa moja kuathiri maisha yetu ya kila siku, likaenda moja kwa moja kuharibu ile system ya maisha yetu. Utaungana na mimi. Kuna watu unasikia wanasema kuna familia, sisi mwisho wa kusoma la saba, sisi hatujaweza kuvuka hapo kwenye elimu. Lakini pia kuna watu unasikia sisi hatujaweza kuvuka kwenye ndoa, familia yetu kwa ukubwa sana, lakini wengi wamezaa nyumbani, lakini wengi wamezalia nyumbani. Na hata yule anayekukuruka akaweza kuingia kwenye ndoa, basi anaingia kwa changamoto kubwa. Lakini utaungana na mimi tena, kuna familia ambazo zimekamatwa na roho ya ulevi. Ulevi umekamata familia zetu. Watu wanatamani kujinasua, hawawezi. Lakini kumbe kuna uwezekano mkubwa ya kwamba kuna maneno yalitamkwa na watu wenye nguvu. Halo, nitajitahidi kufundisha vizuri kwa msaada wa Mungu, kwa sababu Hayo maneno leo hii pia tunakosea. Kumbe katikati yetu sisi wenyewe, katikati yetu tupo watu wenye nguvu. Halo? Tuko watu wenye nguvu ambayo inawezekana tukatamka neno alafu neno likaathiri maisha ya familia yetu pasipo kujua au kujua. Watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu wamekuwa wakitamka vitu, wengine wakijua, wengine hawajui, lakini yale maneno leo yanaathiri huduma zetu, yanaathiri kazi zetu, yanaathiri watoto wetu, yanaathiri ndoa zetu, yanaathiri ujana wetu. Lakini ashukuriwe Mungu aliyoleta neno hili leo. Tutafuta maneno yote mabaya na tutakuwa huru kwa jina la Yesu. Watu wenye nguvu. Natamani nikutazamishe watu wenye nguvu ni watu wa namna gani? Ni watu wa namna gani? Na inawezekana kupitia haya na sisi leo tutajifunza ya kwamba kumbe miongoni mwetu na sisi ni watu wenye nguvu. Lakini utakubaliana na mimi tunatamka maneno pasipo kujua. Hasira zikiwaka, furaha ikikolea, tunatamka pasipo kujua. Kumbe Biblia inatutambua kama ni watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu kwenye maisha yetu au nafasi. Watu wenye nguvu au Kiswahili unaweza watu wenye nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Mtu wa kwanza ni baba au mama yako. Baba au mama yako. Watu hawa Mungu amewapa nafasi kubwa juu ya maisha yetu. Watu hawa wamepewa mzigo, na nikisema baba na mama, jiangalie na wewe ni baba na wewe ni mama. Yesu asifiwe. Watu hawa Biblia inanambia imewapa nguvu na wanaweza kutamka neno. Inawezekana wakiwa wanajua au wasijue, wakatamka, lakini kwa sababu wana nguvu, kwa sababu Mungu amewapa hiyo neema ya nguvu, hata kama wanatamka kwa hasira, kwa sababu kuna nguvu ya maneno. Na kama tumesoma ile Yakobo, ulimi huu unaweza sasa, chukulia huo ulimi wenye nguvu, lakini pia umetamkwa na mtu mwenye nguvu. Halo? Wanaweza kutamka baraka, ulimi, watu wenye nguvu, baba yako au mama yako, lakini anaweza pia kutamka laana, na ile laana ikatembea kwenye maisha yetu, ikazunguka kwa watoto wetu, ikazunguka kwenye kizazi chetu pasipo kujua. Kumbe mtu mwenye nguvu ambaye ni baba au mama ametamka. Halo, Yesu asifiwe. Biblia inanambia, kwa nini nakwambia hawa watu ni wenye nguvu? Biblia inanambia kwenye mchungaji Efeso 6:2-3. Efeso 6:2-3. Waheshimu baba yako. Naomba ufunue tu tusome vizuri. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi miaka mingi. Efeso 6:2-3. Alafu mzee Kafita utanifungulia Mathayo. Mathayo 15:4. Mathayo 15:4. Karibu. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ukae siku nyingi. Halo.
Biblia inasema waheshimu. Kama Mungu ametambua kuwaheshimu baba yako na mama yako, jua ya kwamba hao watu wanayo nguvu kwenye maisha yako. Hao watu wana nafasi juu ya maisha yako. Wanaweza kutamka baraka na ukabarikiwa. Wanaweza kutamka laana na ukalaaniwa. Kwa sababu Biblia inasema amri hii, yani hiyo waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndio amri iliyo kuu. Hao ni watu wenye nguvu. Mgeukie jirani yako kama ni baba au mama, mwambie wewe una nguvu. Haleluya. Sasa kwa nguvu hii kwenye maisha, kwa nguvu hii kwenye nafasi ya maisha yetu, tunajikuta kuna maneno tunaweza kutamka. Ndio maana mzazi unatakiwa uwe makini sana. Uwe makini sana na kile ambacho unamtamkia mtoto, hasa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kina mama sisi, wakati tumejawa hasira, mtoto amekosea, tumejawa hasira, tunachapa huku tunatamka. Hatujui ya kwamba Biblia imetupa nguvu. Imetupa nguvu. Chochote tutakachotamka sisi kinaenda kwa mtoto. Mbwa wewe. Ni maneno tumekuwa tukizungumza. Huyo mbwa ni nani? Na wewe ni nani? Hello? Yani wewe sijui nani atakuweza wewe. Sijui utaishi na nani wewe. Yani kwangu tu huwezi kukaa na mimi. Nani utaishi nayo? Ni maneno tumekuwa tukitamka. Sasa nikwambie kitu cha kushangaza. Wakati Mungu ananifundisha hii siri, hilo neno wewe ni mwenye nguvu, unapotamka, saizi naonekana natamka kwa mtoto aliye mdogo, lakini hilo neno litasimama. Yesu asifiwe sana. Nimekwambia nitajitahidi kufundisha. Yesu anisaidie. Hilo neno litasimama, litapita. Yule mtoto ana miaka 5, yule mtoto ana miaka 6. Sijui utaishi na nani wewe. Yule mtoto ana miaka 8. Mtoto anaanza kutoka, mtoto anaanza kukua. Kila anakoenda anakataliwa. Kila anakoenda anapokaa na mtu anasema huyu mtoto amenishinda. Anaenda huko amenishinda. Kumbe kwa sababu kuna neno mwenye nguvu ametamka. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Tumetamkiwa maneno mazito juu ya maisha yetu ambayo leo yanaleta vikwazo, yanaleta vizuizi. Kuna mtoto amekosa kibali kabisa mbele za watu. Hujaona? Hujaona? Ni maneno ametamkwa na baba au mama, yakakaa pale, yanatafuta tu. Yaani unapotamka yanatafuta wakati. Yes, nimepata neno, yanatafuta wakati. Alafu likipata wakati mzuri, lile neno linakaa. Ushawahi kucheza ule mchezo wa game? Wale wanaocheza ule mchezo wa game wa vinani? Wa vile vibloko. Eh? Hata kwenye visimu vidogo kinatoka kibloko kimekaa hivi. Kinaenda kichi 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 kichi, kikishuka pale kinatafuta kanafasi kanako fiti. Gwiji kimekaa. Hello. Kanatoka kingine kamekaa kati t t t. Neno lile lililosema utaishi na nani wewe? Utaishi na nani wewe? Sasa anaanza kukaa na watu. Sasa anaanza kukaa na watu, anaanza kukaa na watu, anaanza kukaa na watu. Kanafika pale ngwa, hawezi kuishi na mtu. Wazazi, tuwe makini sana kwa maneno tunaotamka juu ya watoto wetu. Haijalishi wamefanya machukizo, haijalishi wamekosea, haijalishi sisi tumewaka hasira kiasi gani, lakini nataka ufahamu ya leo ya kwamba wewe ni mwenye nguvu, na kwamba neno unalotamka kwa mtoto wako linaweza likawa baraka au likawa laana, na likatembea vizazi na vizazi. Nitakaa kidogo hapa kwa sababu sehemu hii imekuwa ikituathiri sana kwenye maisha yetu sana.
We mtoto wewe, hunisikii? Hunisikii wewe? We jiwe, hunisikii? Utafunzwa na dunia hii. Hatutamki. Mfalme wa dunia hii ni nani? Mfalme wa dunia hii ni nani? Leo tunalia kwa ajili ya watoto wetu. Leo tunanungunika kwa ajili ya watoto wetu. Nataka nikwambie nini? Wazazi wana nguvu sana kwenye maisha yetu. Wewe mzazi unayo nguvu kwenye maisha ya mtoto wako. Unayo nguvu kwenye maisha. Kwa sio kila neno unalolisikia unaweza kutamka tu, kwa sababu unayo nguvu. Ulimi wenyewe una nguvu ya kubariki au kulaani. Alafu na wewe mwenyewe una nguvu. Can you imagine? Alafu unatamka hilo neno zito kwa mtoto. Kitu kinachonisikitisha ni kwamba leo wewe unapata ufahamu huu, lakini wako wazazi wetu ambao hawajui. Wengine walijua, wengine hawajui, wametutamkia. Tutafuta kwa jina la Yesu. Tutafuta, iwe tunajua hatujui ni vitu gani wametamka, lakini ya kwamba tumegundua na Mungu ametupa siri hii mchana wa leo, tutafuta maneno yote mabaya kwa jina la Yesu. Nitoke hapo. Kabla sijatoka hapo, natamani tu nikutazamishe wewe mzazi ambaye ni wa sasa. Sio kila neno. Wewe mzigo. Na wazazi wanaambia watoto wao, wewe ni mzigo. Lile neno linatafuta tu nafasi. Likiona amekuwa fulani, amekaa fulani, kweli anakuwa mzigo. Kazini mzigo, kanisani mzigo, shuleni mzigo, everywhere. Kwa sababu mzazi ametamka wewe ni mzigo. Yesu atusaidie sana. Kina mama, Yesu atusaidie sana. Nafahamu sisi ndo tuna udhaifu mkubwa kwenye hilo eneo, hasa tunapowaka hasira. Yesu atusaidie. Kina mama, nyanyua mikono juu. Sema Yesu nisaidie. Kuna mtu mmoja niliona mpaka kwenye status anamposti mtoto wake, anajua kama vile anamposti, yani is like funny nini, alafu hapa chini kwenye message anaandika kivuruge wangu. Hujaona? Huyo mtoto atakuwa ametulia kweli? Alafu neno limetamkwa na mama, my kivuruge. You just happy. Kivuruge ni nini jamani? Si kweli ni msumbufu huyo mtoto atakuwa kivuruge kweli? Wazazi tuwe makini na maneno tunayotamka. Yaani tena juzi wakati Mungu amenipa tayari hili neno, naona mtu ameposti kabisa na anamfahamu. Nikasema sijui nimwende inbox nimwambie mwanao sio kivuruge. Sina mtoto kama wewe. Nakutazamisha tu. Sina hapo umejawa hasira. Unahisi ni hasira inaongea tu. Kumbe lile neno litatafuta nafasi. Sina mtoto kama wewe. Sijua nani wewe. Kama baba yako. Wakati huo labda hamko vizuri na baba. Baba ni mlevi, baba shindikana, alafu unamwambia kama baba yako. Yaani huyu kama lishangazi lake lile. Alafu kuna wale watu, yaani huyu sura yake kama mjomba wake. Yaani kama mjomba wake. Yesu atusaidie sana. Alafu huyo mjomba sasa. Oh my God. Mimi sitaki. Juzi nilienda nyumbani.
Hata wakati Mungu bado hajanipa hili neno, nilienda nyumbani, kwa hiyo tumekaa pale na mama, akapita mama mmoja. Akaja akamwambia, unamwona mtoto wa Francis? Si unajua mama, they are very funny. Yani wao wanasema tu kama, si unamwona mtoto wa Francis? Babangu anaitwa Francis. Kama mtoto wa Francis. Hey, namuona. Unamwona hapa shangazi yake? Nikamgeukia nikamwambia mimi ni Irene, sio shangazi. Yaani yeye anachosema ni kwamba yani mimi nimefanana na shangazi, lakini kwa sababu naijua hii siri, huyo shangazi ninaofanana naye sitaki nifanane naye na matendo yake. Alafu aliyetamka ni mwenye nguvu kwenye maisha yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Halo, sijui unanielewa. Hebu kama unaelewa punga namna hii. Inawezekana yalitamkwa nyuma yakaathiri maisha yetu, lakini watch out kama mzazi. Kuwa makini kama mzazi. Hata kama umejawa hasira kiasi gani, sikiliza Mungu anasema nini juu ya mtoto wako. Amekosea, mwambie Yesu hapendi mwanangu, na kuchapa leo kwa sababu hichi ulichofanya Yesu hapendi. Na wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Mtumishi wa Mungu mkubwa hapasi kufanya hivi. Unajua kosa ninalokuchapa, na kuchapa kwa jina la Yesu. Na uache leo. Shindwa wewe, yani wewe nimechoka na wewe, yani wewe sijui utakaa na nani wewe, kama kwangu kai, kwa mtu utakaa wewe, hamna atakaye kuweza. Neno linapita, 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 linapita. Mtoto kweli kila anakoenda kukaa hatakiwi, kibali kimekosekana. Kumbe mama ametamka au baba. Anaenda makazini anakosa kibali, anaenda kanisani anakosa kibali. Kwa sababu mzazi, mtu mwenye nguvu ametamka. Nikupeleke kwenye mtu mwenye nguvu mwingine. Mungu anisaidie. Tutaingia maombi na sehemu zilizobaki nitakupeleka tu, afu tutaingia kwenye maombi. Mtu mwingine mwenye nguvu ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako. Mzaliwa wa kwanza. Mungu, mzaliwa wa kwanza. Mtumishi utanifungulia Hesabu 3:13. Mtumishi wa Mungu Mzee Kafito utanifungulia Kutoka 13:2. Hesabu 3:13 alafu Kutoka 13:2. Mzaliwa wa kwanza. Mungu amewapa nguvu wazaliwa wa kwanza. Na hawa watu wanaweza kutamka neno kwenye maisha yetu na likaenda hivyo hivyo kwa sababu ya ile nguvu waliopewa wazaliwa wa kwanza. Kuna mtu analala, gusa hivi, mwambie jirani, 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 gusa tu, gusa tu. Mimi nimeona mpaka nakwambia kuna mtu amelala, mimi nimeona. Gusa, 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 kwa sababu hichi ni kitu kinatutesa, alafu wewe unasinzia leo. Shindwa kwa jina la Yesu. Mtumishi karibu. Wazaliwa wa kwanza, huyu ni nani anaongea? Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote ni wangu, wake Mungu.
Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama, watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana.
Watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana. Hivi unajua mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako ni lango. Huyo ni wa Bwana. Yaani Mungu amejisalia, amejiwekea wakfu kwamba ni wake. Kwa namna hiyo ni watu wenye nguvu kwenye maisha yetu. Don't play na mzaliwa wa kwanza. Haijalishi. Na kama ukiangalia wazaliwa wengi wa kwanza wamekuwa watu ambao shetani ameijua hiyo nafasi. Shetani amejua nafasi walionayo. Kwa hiyo ametamani kucheza nao, kuwaharibu, kuvuruga, kwa sababu Mungu amejitamkia, ametamka ya kwamba ni wa kwake. Na amejua mzaliwa wa kwanza akipita, wote wanapita salama.
Mzaliwa wa kwanza. Inawezekana kwenye maisha yetu kaka zetu au dada zetu wazaliwa wa kwanza wametamka vitu ambavyo leo vinatutesa. Wametamka maneno yasiyofaa. Unanidharau mimi, unanidharau mimi, tutaona, tutaona. Mzaliwa wa kwanza ametamka, na kweli utaona, na kweli utaona vizuizi vinakuja kwenye maisha kwa sababu kuna nguvu imetamkwa na mtu mwenye nguvu ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Lakini ashukuriwe Mungu aliyoleta neno hili. Ametupa na tutajua kanuni za kufuta hayo maneno. Inawezekana tulitamkiwa na wazaliwa wetu wa kwanza, kujua au pasipo kujua, kwa kupenda au kwa kutokupenda, yale maneno yakaweka mkuki kwenye maisha yetu, yakawa kizuizi na mwiba juu ya maisha yetu. Lakini leo tutaenda kufuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Inawezekana wewe you are fine, sawa. You are fine, sawa. Lakini jichunguze. Inawezekana kabisa ili neno likawa sio la kwako. Pia inawezekana. Lakini kuna watu hawasemi na wazaliwa wao wa kwanza. Hawaongei. Kisa tu yule mtoto saizi, yule kaka hana elimu kama wewe. Wewe umekuja mjini. Wewe unajua sana, yule yuko duni. Kwa hiyo akisema kitu husikii. Lakini Biblia imesema wazaliwa wa kwanza ni wake na amewapa nguvu. Yesu atusaidie. Lakini pia nikutazamishe. Inawezekana tuko na wazaliwa wa kwanza mahali hapa. Tuko na watoto wa kwanza kwenye familia zetu. Kuwa makini mzaliwa wa kwanza na neno linalotoka kwenye kinywa chako kwa ajili ya ndugu zako. Kuwa makini, kwa sababu Biblia imekupa nguvu, imekupa nafasi. Kwa hiyo sio kila kitu cha kusema. Na inawezekana ukatamka laana, ile laana ikazunguka kwenye familia. Wangapi wananielewa? Amen. Lakini nimesema huko nitaenda haraka sana. Watu wengine wenye nguvu ni walimu wako wa shule waliokufundisha. Walimu, nyosha mkono. Walimu tuliopo hapa, hebu tunyoshe mkono. Mungu awabariki sana. Mungu amewapa nguvu. Mungu amewapa nafasi. Nafasi. Walimu waliokufundisha shule wewe ni lango lako wewe la elimu. Ni lango lako. Sasa mwalimu akitamka kitu, ndio maana kama mzazi unafahamu vizuri, na naomba ufahamu, asubuhi watoto wako wanapotoka kwenda shuleni, waombee kibali juu ya walimu. Amen. Hata wakati mwingine uko mbali, waambie Mungu, nawaombea kibali. Hawa walimu wamepewa nafasi. Mungu amewapa nafasi. Mtumishi, una bahati nzuri kweli. Mara nyingi tunakutanaga tukifundisha. Unakuta mwalimu, samani, ili bichwa hili, ili bichwa hili halielewi. Kila nikilifundisha halielewi. Sijui ni, yani wewe kama nakufundisha mimi huelewi, hakuna mwingine atakaye kuelewa, ila nafuta kwako kwa jina la Yesu. Afu mimi sio mwalimu. Haleluya. Kwa hiyo sasa yule mtoto anaenda haelewi kweli. Kila anachokifanya haelewi. Masomoni mwake haelewi. Mtu akimfundisha hivi, jamani, hamjawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Yuko shuleni kweli, haelewi. Lango lake la elimu limefungwa na mwalimu wake kwa ajili ya maneno aliyotamkiwa. Mungu atusaidie walimu tuliokoka. Fahamu ya kwamba kinywa chako kina baraka. Na ukimtamkia huyo mtoto, Mwalimu Rose, ukitamka baraka kwa huyo mtoto, hakika atafaulu na atakuwa mtoto wa baraka kwenye maisha, kwa sababu ipo nguvu, ipo nafasi Kwenye maisha ya mwanafunzi. Iko nafasi. Kwa hiyo leo kuna watu wanakutana na vizuizi kwenye maisha. Kuna watu wanakutana na vizuizi na vikwazo kwenye maisha kwa sababu tu either alimtukana mwalimu wake, akamkera yule mwalimu, mwalimu yule ni mtu mwenye nafasi, mwalimu akakasirika, mwalimu akatamka neno, lile neno linatafuta nafasi. Nipo hapa. Mimi nikwambie kitu. Niko kwenye masomo mpaka sasa hivi nasoma, lakini kuna mwenzangu mmoja alipita level fulani. Alipita level fulani, kwa hiyo akaingia sehemu ya research. Hasa wale wanafahamu tunapangiwaga masupervisor. Yule supervisor, yule mwanafunzi akajitahidi, akaandika research yake ya kwanza, zile proposal nini nini, akapeleka. Sasa kuna vitu mwalimu alimwambia, akamwambia naomba hapa rekebisha hivi, rekebisha hivi, rekebisha hivi. Alafu ishafikia yani karibu na deadline. Wale ambao wamesoma hizo sehemu watanielewa vizuri. Imekaribia deadline. Yule mwanafunzi akiangalia muda uliobakia na marekebisho aliyopewa, hajafatisha kile mwalimu alichomwambia. Akafanya tu, akafanya tu, akafanya, akafunga funga, akafunga funga. Mwalimu uko wapi? Sijui nini. Mwalimu niko, akampelekea. Yule mwalimu akaangalia ile. Akamwambia nilichokuambia ufanye hujakifanya. Lakini kwa sababu leo ni mwisho, nitakusainia hii. Lakini mimi kama dokta, kwa jinsi ambavyo umeandika hii, majibu yakitoka ukivuka hapa, mimi sio dokta. Yaani mimi sio mwalimu, labda niongee hivyo. Yule akasema, bwana kwa sababu kashanisainia, sio nini na nini, acha nipeleke. Lakini kuna neno ametamka nani? Mwalimu. Ukipita kwenye hii, labda mimi sio mwalimu, sio dokta. Majibu yametoka watu, yeye chini. Anarudi kwa nani? Kitu cha kwanza nilichomwambia, kwanza inabidi ukamwombe mwalimu msamaha, ili mwalimu aanze kukurekebisha tena, ufanye tena. Nasema hivyo kwa ajili gani? Iko nafasi. Yaani hata kama yule amefanya ndivyo anaona inafaa, lakini yule mwalimu ametamka. Kama angekuwa at least anaelewa hii, angeafuta yale maneno pale, nafuta kwa jina la Yesu. Hata kama Bwana kuna udhaifu nimeweka, naomba kibali na maneno ya mwalimu haya ninayafuta kwa jina la Yesu, mimi nitafaulu, maana Biblia inaambia mimi ni kichwa na wala sio mkia. Lakini akapiga chini. Walimu wana nafasi kwenye maisha yetu, ni lango la elimu kwenye maisha yetu. Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine tutaingia kuomba. Mke au mume wako wa ndoa. Mke au mume wako wa ndoa. Hao nao ni watu wenye nguvu kwenye maisha yetu. Wanayo nafasi. Mke, mtumishi wa Mungu, Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3:7-9. Yaani kama Biblia tu inasema hivi, yaani kama mmegombana mpatane kwanza ndo mje muombe huku. Biblia mtumishi atasoma pale vizuri. Petro wa kwanza 3:7-9. Yaani mmekorofishana tu. Biblia inasema yaani maombi yako hata pataneni kwanza. Mke au mume wa ndoa wanayo nguvu kwenye maisha yetu. Karibu.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kwa akili. Kuomba kwenu kusizuiliwe.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana, kama ndugu wasikivu,
Amen. Inatosha. Maombi yenu. Mimi nikabodi hapo.
Maombi yenu yasije yakazuiwa. Hasa kama Mungu ametupa hiyo nafasi, ndivyo ambavyo ipo nguvu kwenye kinywa. Hivi ushawahi kusikia mwanamke anaomba kwa ajili ya mumewe afukuzwe kazi, na anafukuzwa? Umeshaona? Na anafukuzwa. Hicho ni kisa kabisa. Baba alikuwa hajali familia, yuko busy na kazi, yuko busy, yani busy. Faida ile kazi mama haioni, akasema oh, unijui, acha niingie chumba cha ndani. Hiyo kazi inayokupa kiburi ninaing'oa kwa jina la Yesu, naifuta. Mwanaume kweli kafukuzwa kazini. Kwa sababu gani? Kuna nguvu. Ipo nguvu. Mwanamme, mke au mume, kwenye kinywa chako kunayo nguvu. Nguvu yako itumie vizuri kutamka baraka juu ya mume wako, kutamka baraka juu ya mke wako. Mungu atusaidie. Najua kuna watu wanapita changamoto, wengine waume zao hawajaokoka, wengine wake zao hawajaokoka. Inafika sehemu kama akili ya kibinadamu unachoka. Inafika sehemu unasema mimi sijui hata nililipata wapi hili budume, sijui huyu mwanamke nilimtoa wapi mimi. No, unakosea. Unazidi kuchochea laana juu ya huyo mwanaume, unazidi kuchochea laana juu ya huyo mwanamke. Mungu atusaidie sana. Pamoja na yote, ujue kinywa chako kina nguvu. Tamka baraka. Amerudi mumeo amelewa chakari chakari, unasema Bwana, huyu sio wa kwangu, wa kwangu sio mlevi. Ninajua Bwana utamfanya kuwa kitu kipya, utamgeuza, maana wewe ni Mungu unayegeuza. Haleluya. Tunapozidi kutamka, ni kweli wanatuumiza, ni kweli huyo mwanamke amekuwa mkuki kwako, ni kweli huyo mwanaume amekuwa mkuki kwako, lakini fahamu ya kwamba kwenye kinywa chako ziko chemchem za baraka. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wanandoa tu, hebu nyosha mkono hivi, nyosha mkono juu mwanandoa, sema Yesu tusaidie. Kuna wakati kweli dume linakukera kweli kweli, lakini kuna wakati tunakwazana kweli kweli, lakini pamoja na yote kinywa chako kina nguvu. Tamka baraka. Zile tabia ambazo huzipendi kwa mwenzio zifute, kwa sababu ipo nguvu kwenye kinywa chako. Wanandoa sema amen. Haleluya. Kumbe naweza kufaa kufundisha wanandoa kidogo. Haleluya. Mtu mwingine au watu wengine wenye nguvu, tunaenda kumalizia muda sio mrefu. Wazazi wa kiroho. Wazazi wetu wa kiroho. Oh. Mtumishi wa Mungu, Wakorinto wa kwanza 4:1. Wakorinto wa kwanza 4:1. 4:1. Mtumishi wa Mungu Mzee Kafita. Wafalme wa pili 2:14. Wazazi wa kiroho. Wazazi wa kiroho. Yaani wale wazazi ambao wamekufungua wewe kwenye ufahamu wa kumjua Mungu. Halo, maana kuna watu wana wazazi wa kiroho jamani. Mama we, yani huyu wazazi wako wa kiroho waliokusaidia kufungua ufahamu wako wa kumjua Mungu na kukulea kwenye ulimwengu wa roho. Mfano kama mchungaji wetu na mama yetu, hawa ni wazazi wetu wa kiroho. Halo, tumishi karibu.
Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Tu Watumishi, panatosha. Tu watumishi wa Mungu na siri na mawakili wa siri za Mungu. Tu huyo ni Mtume Paulo alikuwa akiwaambia kanisa, akiwaambia watoto wake wa kiroho, sisi ni watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Ogopa sana mtu aliyebeba siri za Mungu alafu akutamkie neno. My God, my Lord. Karibu.
Wafalme wa Pili
Ndio.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Ndio.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Elisha akavuka. Amen. Huyo ni Eliya na Elisha. Yaani mtu na baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka nikuwekee hapo? Wazazi wa kiroho wana nguvu kubwa kwenye maisha yetu. Wana nafasi kubwa sana. Nashindwa hata jinsi ambavyo nieleze. Lakini nataka tu ufahamu hawa watumishi wakitamka neno kwa kufahamu, kwa kutokufahamu, kwa hasira. Ndio maana watumishi wa Mungu, Mungu awasaidie sana. Sio kila neno tunapaswa kulitamka. Mungu amewapa nyinyi nafasi kwa sababu mmebeba siri za Mungu. Wamebeba siri za Kristo. Sasa hawa watu wakitamka neno kwenye maisha yetu, hatupindui. Hatupindui mpendo. Hatupindui. Na inawezekana kuna watu hapa leo, uko hapa ndio, tunasali na wewe ndio, lakini kumbe huko nyuma kuna mzazi wako wa kiroho alishatamka neno kwenye maisha yako. Hata uame makanisa 100, tengeneza kwanza. Kwa sababu kuna nguvu kwenye vinywa vyao. Wakitamka baraka tunabarikiwa haswa. Wakitamka neema, kibali tunakipata haswa. Lakini wakitamka laana, oh my God, tafuta kutengeneza. Tafuta kutengeneza. Takupa kisa kimoja. Nilisoma ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Anaitwa Benson Idahosa. Nilisoma ushuhuda wake mmoja. Aliitwa kwenda kumwombea mtu ambaye alikuwa ni mdhaifu, alikuwa ni mgonjwa. Aliitwa akalipiwa mpaka na usafiri ili aende akamwombee. Alivyofika pale, nitasoma kwa haraka haraka sana. Tunaenda kuomba, keep calm. Mambo mazuri yanakuja, kilicho bora kiko mbele yetu. Kwa hiyo tulia uweponi mwa Bwana. Haleluya. Alipofika pale, yule mtumishi huyo Benson Idahosa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana sana. Mungu alimtumia namna ya tofauti. Alipofika pale, alipomwona yule mgonjwa anataka hivi kumwombea, Mungu akamkataza asimwombee. Akawaambia wale watu, samahani, naombeni mniwie radhi, siwezi kumwombea huyo mtu. Akamwambia, kwa nini huwezi? Hapana, hapana, hapana. Basi kwa namna ya kawaida watu wakaanza kumuona mtumishi wa Mungu kama mwenye kiburi, kwamba ametolewa huko kuja kuombea mtu alafu hajaombea. Sasa what next? Yule mtumishi akarudi zake na kweli hajaomba. Wale watumishi waliokuwa pale wakasema, Mungu ni yule yule, Mungu ni huyu huyu anayefanya kwa mtumishi wa Mungu Idahosa atafanya na kwetu, acha sisi tumuombee huyu mgonjwa. Wakaanza kumwombea. Yule mtumishi alokuwa anamwombea, radi ikatoka juu ikampiga yule mtumishi, yule alokuwa anamwombea yule mgonjwa akafa pale pale. Idahosa anapata ile message akasema, au ni kwa sababu ndio maana Mungu alinikataza. Alikuwa hajajua ni nini Mungu alimwambia kwa nini yeye Mungu alimwambia tu don't. Hakumuuliza Mungu kwa nini. Alipopata ile ndo akabidi amuulize Mungu. Mungu akamwambia hivi, alimtukana mtumishi wangu wakati yuko mzima, ndio maana nilikwambia usimuombee, kwa sababu hakutengeneza na baba yake wa kiroho, hakutengeneza na mtumishi wangu, na hivyo ilitamkwa laana juu yake ya kwamba hataishi, hamna mtu atakayeweza kumwombea. Can you imagine nguvu walionayo hao watumishi? Yule mtu hakuweza kuombewa.
Kwa sababu tu akutengeneza na baba yake wa kiroho. Alimtukana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hawa watumishi ninaweza kueleza mpaka kesho asubuhi, lakini nachotaka ufahamu mteule ya kwamba kuna nguvu juu ya wazazi wetu wa kiroho. Ipo nafasi kwenye maisha yetu juu ya wazazi wetu wa kiroho. Na inawezekana upo leo, kuna namna ambavyo ulifanya huko nyuma kwa wazazi wako wa kiroho. Tengeneza. Hata kama tutaomba leo, tutafuta leo, lakini tengeneza kwanza na mzazi wako wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Mtu wa mwingine ni viongozi wako wa makazini. Sitaeleza sana, natamani tuingie kwenye maombi. Viongozi wako wa makazini, mabosi wako wana nafasi kwenye maisha yako, wana nafasi kwenye kazi yako, wana nafasi, tengeneza nao. Inawezekana kuna maneno yametemkwa juu yako na juu ya mabosi zako. Hao Mungu amewapa pia nafasi kwenye maisha yako. Lakini watu wengine, hasa kwa wale wenye watu wa machifu, wazee wa ukoo, wale wazee wa kimila kwenye hizo kabila ambazo wako nazo, wale watu kuna namna ambavyo wamepewa nafasi. Wakati wakiweza kutamka, mzee mtoto umezaliwa pale, akatema mate pyuru, akatamka anavyotamka pale, yale maneno yanaweza akawa kizuizi kwenye maisha yako, kizuizi kwenye maisha yako. Nini natamani kusema? Nini Mungu anataka leo tufanye kama kanisa la Kristo? Inawezekana kuna maneno yamesemwa juu yetu, hatujui au tunajua, lakini kusudi lingine la Mungu leo kujifunza maneno haya, na sisi pia miongoni mwetu inawezekana tuna nafasi kwenye maisha juu ya familia zetu. Tunachopaswa kufanya ni kuwa makini na kile kinachotamkwa, lakini kama yako maneno yaliyosemwa juu ya maisha yetu mabaya na watu hawa wenye nguvu, jambo la kwanza, kanuni ya kwanza, tunapaswa kuomba rehema. Rehema. Na tutaomba rehema. Haleluya. Rehema. Habakuki 3 mstari wa 2. Habakuki 3 mstari wa 2. Tunapaswa kuomba rehema. Tumishi, nisaidie kusoma hilo, maana ndio tunaingia sasa kwenye maombi. Andaa moyo wako, usijihesabie haki sana. Inawezekana kuna namna ujui, lakini inawezekana kuna watu wanajua. Wakati nazungumza haya, utakuwa ume throwback maisha yako. Wapi unakwama? Wapi kwako kumekuwa kizuizi? Wapi kwako kimekuwa mzigo? Wapi kwako kumekuwa changamoto? Je, inawezekana kuna watu walitamka maneno juu ya maisha yako na yale maneno yakawa ni mwiba. Leo tutaomba rehema, tutaomba rehema. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Lakini pia inawezekana katikati yetu tumewatamkia watu vibaya kwa hasira au kwa uchungu. Tunaenda kuomba rehema kwa jina la Yesu. Tumishi, nisaidie kusoma 3:2.
Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
Yes.
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yako, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Katika ghadhabu kumbuka rehema. Barikiwe mtumishi. Tumesikia habari za Kristo, tumesikia siri hii ya Mungu. Tunatamani tukamwambie Mungu akumbuke rehema. Pamoja na kwamba kuna vizuizi, kuna changamoto zimewekwa kwenye maisha yetu, lakini Mungu akakumbuke rehema. Unakuta mtoto anasota kimaisha, hafanikiwi. Inawezekana hujui, lakini kumbe ni maneno. Leo tutamwambia Mungu aachilie rehema, lakini pia tutamwomba Mungu atupe neema ya kuachilia. Inawezekana kati yetu tumekwazwa na hivyo vitu, tumekwaza na wazazi wetu, tumekwazwa na wazee wazaliwa wetu wa kwanza, tumekwazwa na viongozi wetu, lakini Mungu atupe kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutaingia kufuta. Yohana 14:14 inasema, mkiomba lolote kwa jina langu atafanya. Huyu ni Mungu. Natamani wakati huu tusimame. Tusimame tukaombe rehema.
Biblia inasema kwenye ile Joeli 3:10, aliye dhaifu aseme ya kwamba yeye ni hodari. Natamani tutaenda pia kumwambia Bwana kila namna ya udhaifu kwenye maisha yetu, kama ni magonjwa, kama ni mlango wa elimu ulifungwa, ukawe hodari. Kama ni matatizo yoyote, kama ni afya, tukawe wazima, tukawe wenye nguvu, kwa sababu Mungu ametupa hii neema na anasema tukiomba lolote kwa jina lake yeye anasikia na anafanya, na Mungu yuko mahali hapa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuomba rehema.